Yo, Bear, I see you.
Hey, yo Bear, I see you. Moja kati ya producer wazuri kabisa kutokea Kill Records pale, sio?
Yeah.
Yeye ndo mrithi wa jamaa anaitwa Rush Don. Baada ya C9 kuondoka akaja Rush Don pale na sasa hivi yuko jamaa anaitwa Bear, moja kati ya producer wazuri kabisa, lakini pia ni producer ambaye alifanya ngoma ya Muda ya Chidi Benz. Kwa naamini kabisa kwenye uwezo wake.
Benz, oh yeah.
Yeah, kabisa. Ngoma inaitwa Twende. Jamaa anaitwa DJ Dully yuko na Beka Title, Beka mwenye Beka Makoras, Beka maviitikio kwa Kiswahili kizuri kabisa tunaweza tukamuita hivyo.
Yeah.
Na ni moja kati ya msanii mzuri kabisa ambaye akishirikishwa huwa anafanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wana trend sana kwa sasa hivi kwenye chorus za watu.
E bwana sawa. So sasa nataka nimzungumzie Beka pia kwa engo hiyo hiyo. Najua Beka Mabakali ama Beka Title akitoa ngoma zake mwenyewe zinakuwa zinasumbua kufika au vipi, lakini pale ambapo anashirikishwa kufanya kiitikio basi anafanya kwa uwezo. Unajua hivi huwa mnamlipa Beka eh?
Ah, kwa mimi tuliongea tukishikaji.
Kishikaji, lakini pesa lazima ilihusika.
Hamna pesa yote ilohusika.
Kwa ni bure kabisa.
Yaani bure kabisa.
Na akafanya kitu kikubwa kama hiki.
Yeah.
Okay, ilikuwaje ukaamua kufanya kazi na Bea?
Ah, Bea ni mshikaji ambao nimeshafanya naye kazi. Kuna ngoma yangu inaitwa Barua toka mtaani alifanya pale. Kwa hiyo nikamwamini. Nikaona kwanza yeye mwenyewe ni mkali.
Okay.
Alafu pia Kili Records pale studio ile ni kubwa, umeona?
Mm.
Ya, kuona maana hata kuwepo kwa Bea pale, yaani hakuna tatizo. Ndio maana mwenyewe sikuwa na tatizo kabisa kufanya naye kazi.
E bwana sawa, hiyo ilikuwa kwa nini umefanya na Bea, lakini kwa nini uliamua kumchagua Beka sasa afanye kiitikio kwenye ngoma yako?
Ah, Beka kwanza nilipoingiza vesi zangu mbili, Bea ndo alinishirikisha sasa, akaniambia mwanangu, hapa inabidi chorus hapa tuweke mtu wa kuimba. Mimi nikapendekeza labda tutafute msanii wa kike, labda mtu kama vile Nandy, umeona eh?
Mm. Mm.
Lakini Bea kama Bea ndo akasema hapana.
Kwa hiyo vice versa ya Nandy mkamweka Beka.
Yaani Bea ndo akapendekeza sasa bana, hapa Beka anakuja kuua hapa.
Eh. Na mara ya kwanza na approach Beka ilikuwaje? Kwamba kuna ngoma inabidi uje ufanye mzee.
Ah, bana, yani credit zote ziende kwa Bea. Maana Bea ndo alimaliza kila kitu. Mimi alinipigia
Ah, okay.
Kwa hiyo pasipokuwa Bea basi inawezekana Beka asingefanya kiitikio hicho,
simu tu. Ah, pengine asingefanya au pengine pangekuwa labda hata na malipo, si unajua?
Ah, okay.
au vipi? Kwa hiyo ili ikaenda kishikaji, unajua ye.
Ikaenda kishikaji. Yaani mimi nimepigiwa simu tu, nimekaa nyumbani, naambia bana, oya Dully, ngoma iko tayari. Yaani nenda studio tayari, yaani Bea kashamaliza kila kitu yani.
Okay, unajiita
Beka ni miongoni mwa wasanii ambao wanaheshima, unajua muda wote ukimhitaji yeye anakuja tu.
Yeah. Yeah, kweli.
anaheshimu sana kazi.
Yeah.
Wewe unajiita DJ Dully.
Yeah.
Wewe ni DJ?
Yeah, mimi ni DJ.
Ah, okay.
Yeah.
DJ wa kwenye masherehe au club?
Yaani ni klabu, napiga klabu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hii Dully haikusumbui? Kwa nini Dully na tuna Dully yupo ambaye anafahamika kila sehemu?
Dully hainisumbui kwa sababu Dully mwenyewe ni jina langu. Mimi naitwa Abduli, kwa hiyo ndio maana naona yani niize kulitumia kwa sababu yule ni Dully Sykes. Mimi ndio maana nimeanza na DJ. Yaani kitendo cha mimi kuwa tu DJ tayari ni tofauti kubwa sana na Dully Sykes.
Yeah.
DJ Dully.
Yeah.
DJ Dully, hivi udj na uimbaji kipi kilianza?
Nilianza kuimba kabla kuwa DJ.
Lakini DJ ndo ikaja kwa speed, ikaonekana farasi wa DJ yuko faster kuliko farasi wa kuimba.
Yeah. Yuko faster, yeah. Kwa sababu unajua kuimba tulianza toka enzi hizo tuko school. Si unajua sasa unakuta support hamna.
Yeah.
Yeah, support hamna, kwa unakuta mnaimba mnaimba mnaandika mistari, mnamaliza madaftari, mnamaliza mnaimba, lakini support ya kuingia studio inakuwa hamna.
Inakuwa hamna.
Sawa, so hiyo klabu unayopiga unapigaga ngoma zako na watu wanashangweka vipi?
Yeah, watu wanakubali kwa sababu kama
Au na waforce kwa sababu ni yako lazima upige mara ya kwanza, mara ya pili?
hapana, unajua kwa mfano klabu nayopiga mimi unakuta ngoma ukishaitambulisha bana, hapa ngoma yangu naitambulisha na gonga. Kwa unakuta yani siku nyingine hata uipige watu wanakuja wenyewe tu wanakuomba. Bana, nipige ngoma yako.
Wewe unadhani kwa nini wanakuomba? Labda kwa kuwa ni DJ tu, na unajua kila mtu anavimba pale ambapo yupo.
Kwenye kazi yake.
Na ukienda klabu eleva, kama kuna DJ lazima mumwangalie, yule jamaa ndo DJ bwana anapiga pale. Kwa hiyo hata ukisema hii ni ngoma yangu, watu wana support tu kwa sababu DJ kasema. Na DJ anapiga ngoma anazozipenda yeye always, ndo iko hivyo.
Hapana. Hapana, kwa mimi upande wangu mimi nasema ngoma ni kali tu.
Kuna urahisi wowote wa kuwa DJ na kufanya muziki? Kwamba Beka labda aliambiwa jamani DJ, akaona okay, atagonga ngoma zangu, ngoja nifanye hii nyimbo.
Ah, kwa Beka mimi nadhani kitu cha kwanza labda alienda kasikiliza kwanza ngoma yenyewe inahusu nini. Ya, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza mimi nilipofika tu akani yani yeye mwenyewe kwanza akakubali, mwanangu wewe nimekubali. Kwa maana usikute pengine alisikiliza kwanza nini nimeimba.
Ndio maana ikawa virahisi kwa yeye kuingiza vocal zake pale.
Okay.
Yeah.
Ma DJ mna umoja wenu sehemu nyingi nyingi.
Ya.
Kwa hiyo kuna ile bwana ngoma yangu utaicheza klabu fulani au kwa hiyo inatembea.
Ya, hiyo ipo.
Yeah.
Hiyo ipo sababu ma DJ tuna magrupu yetu ya ma DJ hapa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo na maana ile pale ngoma tayari nimeshaitembeza, yani washikaji karibu wote tayari wanayo.
Yeah, hivi ukitoa watangazaji, watu wengine ambao wana ushikaji na wasanii ni ma DJs.
Okay.
Ya, kweli.
Kwa hiyo ilikuwaje ukasema labda kungehitajika pesa kwa ajili ya Beka wakati ni DJ na una wasanii wengi utakuwa unawafahamu, maybe wengine labda angekuwa huyu ningemvuta huyu huyu huyu. Msanii gani ambaye unamweza ukitaka kumshirikisha leo unamshirikisha hata muda huu hapa?
Alikuwa Nandy, si ndio?
Ah, sio.
Sasa lakini ulimpropose kwamba afanye.
Nandy sina ushikaji naye. Yaani nilimpropose, na nilimtumia bea kwamba mwanangu bana kama
Si alimwamini Bea.
Ah.
unamweza mtoto kama vipi asimame hapa.
Wewe msanii gani ambaye unamweza sasa wewe kama DJ Dully?
Ah, kwa mimi kama mimi wapo, kuna wasanii wapo ambao nawamudu.
Sintajie twa.
Au Dully mwenyewe. Dully kimwambia mimi DJ Dully anaweza akaelewa zaidi.
Ah, Dully kama Dully kwanza nilishakutana naye kwa T-Touch, nilikuwa naingiza vocal na nilikuwa na muda kama vile saa 7 usiku, naye alikuja pale kufanya mambo yake, kwa hiyo tukakutana naye pale. Kwa hiyo Dully kama Dully ni fresh.
Na anajua kwamba kuna Dully mwingine.
Anajua.
Na akuhoji.
Okay.
Ah, hana tatizo.
Bwana safi. Kwa taarifa nzuri pia ambayo imekuja sasa hivi, mshifahamu mzuri bwana, kama habari ambayo imetufikia sasa hivi. Tulikuwa tunafahamu kuwa Hadija Shaban Taya maarufu kama Keisha alikuwa anagombea nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu taifa NEC, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na inakumbuka kuwa Keisha pia elimu yake ni bachelor. Ana degree in procurement and supplies management chuo cha elimu ya biashara pale CBE, ladies and gentlemen. Kwa taarifa kubwa ni kwamba msanii huyo Keisha ambaye jina lake anaitwa Khadija Shaban Taya amechaguliwa kwa kishindo kuwa mjumbe wa NEC kupitia UVCCM.
Da, hongera sana, hongera sana.
Sifaa vizuri bwana eh?
Muziki unatanuka sasa. Nadhani muziki na siasa sasa hivi imekuwa kama kitu kimoja, kwenda sambamba kabisa, lakini hongera kwake kwa Keisha.
Inakwenda sambamba.
Nadhani ni bidada wa kwanza kwa kwenye Bongo Flava kwa kwenye kuchaguliwa kwenye okay.
Kuchagua kwenye ujumbe ya UVCCM NEC ya.
Ni kitu kikubwa kabisa. Nakumbuka pia uchaguzi wa 2015 wengi wakina Uwoya wote waligombea, Wema alienda Singida kule. Kwa nadhani 2020 kupitia Keisha basi itakuwa chachu ya wengi.
Sababu kasema ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu akabariki. Kwanza jina lipite. Kulikuwa kuna hatua ya upitishaji wa majina, jina lake likapita mpaka akaja akateuliwa.
Okay. Na Keisha ndo yule mama mlezi wa Dogo Janja.
Oh yeah.
Okay.
Of course mama mlezi ni Keisha na baba mlezi ni Medi Ali.
Madi Ahmad.
Okay. Kwa hiyo na Uwoya naye ni CCM damu, naye aligombea. Kwa sasa hivi mtu na mkwewe wako vizuri au unasemaje?
Kwa inshallah wako sawa, watashirikiana kwenye chama na hata kibiashara nyingine, muziki
Wanashirikiana.
Na kuweza kumtunza mume vizuri.
toto.
Huyu mtoto huyu mume. Sawa, bana sawa. DJ Dully, hii ni ngoma yako ya ngapi kurelease?
Yeah. Hii hapa ni ngoma yangu ya tatu.
Ya tatu.
Ya, ila official kabisa ni ya pili.
Ni ya pili.
Ya.
Ya kwanza manake ilikuwaje na sehemu gani ulifika ambapo labda ulitarajia kufika sehemu lakini hukufika, ila ulipofika pia ni kwa sababu ya kitu fulani kilikukwamisha.
Ah, ngoma ya kwanza nilipoifanya, yani ngoma ya kwanza kama kwanza yenyewe yani ilikosa support kabisa kwa sababu nilijitahidi kuisambaza. Ya, nilijitahidi kuisambaza lakini haikupata support yoyote.
Wala haikwenda radio au radio ilienda?
Ya, yani ile pale kwenda radio kabisa.
Okay.
Kwanza kwa wenyewe
Yeah, we ni OG yako wapi yani?
hoja yangu kwa maana ya
Sehemu unayotokea nyumbani kule OG.
mimi ni Mnyamwezi, Tabora Nzega.
Tabora, okay.
Amekaa kipemba pemba kiha.
Hauja mix chochote Pemba?
Akasema Mpemba huyu mbona anachana?
Kuna msanii yeyote kutokea kule Tabora ambaye yupo kwenye game?
Alikuwa yule jamaa aliimba kidato kimoja. Simfahamu mwingine.
JI, okay.
JI ni mtu ni omboi Nzega pale, JI ya.
Okay. Na JI naye kama Mpemba Mpemba naye.
Ah, unajua watu wa kule yani watu wa Tabora ni kama vile Wapemba.
Okay.
Kwa mfano ukipewa nafasi ya kumwambia neno lolote JI wa kidato kimoja enzi zile ilikuwa hatari.
Aache kabisa muziki. Mimi kwangu aache muziki kabisa, sababu kile kitu afurukuta kurudi lakini hafiki zile level ambazo alikuwa.
Video unakumbuka ile nyimbo sijui ndio mimi nilianza kuona skills zile za kurudisha sijui madarasa nyuma sijui 2008 2007 kwenye Video namna gani zile?
Ile imeisha, ile tena hakuna ngoma kama ile tena.
Msemaji amemkana pale.
Ngoma kama ile mwisho alifanyaga Linux kurudisha madarasa.
Salima, up director yule yule Adam Juma akarudia kitu kile kile.
Mimi nadhani
Hivi tushawahi kuona Beyonce amerudisha madarasa.
JI bado ana nafasi. Nafasi bado anayo.
Okay.
Usimtetee kwa sababu namna gani Nzega.
Hapana, nafasi anayo kwa sababu najua JI kama JI kwanza ana sauti ya kuimba. Mimi nadhani akipata support anaweza.
Na wasanii wote waliokimbilia Mombasa hawajawahi kurudi kwenye game. JI mojawapo Hussein Machozi alienda Blue, alikaa kidogo akaona
Hivi Mombasa kuna nini? Mbona wasanii wakienda warudi tena?
Kuna hali ya hewa nzuri.
Mr. Nice ndio yuko huko mpaka leo.
Usije ukaenda Mombasa bwana.
Na alikuja Bongo na ameng'ang'ania amerudi tena.
Mombasa panalipa kwa ndugu zetu. Usije ukaenda Mombasa, wenzako wakienda mziki wanaacha.
Kama ni hivyo basi hatutaenda.
Bana sawa, hii ngoma video inaendaje au tunaiacha itembee yenyewe kwanza?
Hii ngoma video yake inakuja.
Nani anafanya?
Hapa ngoma tayari nimeshaanza mawasiliano, Beka ndo anafanya kila kitu kwa sababu
Ah, okay.
Bwana we shughuli kauziwa Beka bwana.
anaongea na mshikaji wake.
Una bahati sana huku Bea
Ndugu yangu Taito.
atakupigia simu Bea, kwa hiyo director wake.
Tanipa dili.
Kwa kumbe mnazunguka mbali, kumbe hapa ni mkato hapa, ilibidi unyooke hapa sema
Ile ni nyoka hapa hapa sasa. Sasa mtakujua sasa.
Ya kabisa, lakini kikubwa ngoma ni kali, nimependa flow pia, flow nzuri ambazo mtu akisikia anaelewa nini kinaimbwa, so wale ambao unajua na rap rap na rap katuni kama jinsi ambavyo
Sasa.
rap rap chooni. Okay, we ni mtu gani ambaye unamwangalia kwa staili yako hii ya kurap kama alivyosema Baino kwamba ni rap fulani hivi ya tofauti sana, ushafanya
Binasa anasema.
Sasa.
vizuri. Ni nani ambaye unamwangalia namna gani zile?
Yaani kitu cha kwanza kilichofanya mpaka nibadilike kwa sababu nadhani nakumbuka ile ngoma kwanza niliyoleta, ukisikiliza ile na style yake ni tofauti. Baada ya ile ngoma kutoa, kwanza kabla ya ile ngoma yangu ile ya kwanza sasa, ile ya kwanza baada ya kusambaza baadhi ya sehemu, yaani watu wengi walikuwa wakisikiliza tu, mwanangu bora sound kama DMX, bora sound kama DMX.
Ya kwanza kabisa.
Ah, unyamwezi mwingi kwa sababu wewe Mnyamwezi.
Asele kitu ile ndio imeweka na niambia, kwa nini? Kwa nini mimi sound kama DMX?
Kwa nini mtu akwambia sound kama namna gani?
Aha. Kwa hiyo nimekutana na baadhi ya watu wengi tu, wengine wakubwa tu kwenye tasnia ya muziki, wakaniambia bana, hebu jaribu kufanya kitu cha kipekee. Jaribu kuangalia style ambayo yani itakuwa ni style fulani hivi.
Ya peke yako. Okay.
Ndio nikakaa chini nikasema sasa uwezo wa kuandika nao. Nikachukua beat ndio nikaandika ngoma kama ile.
Habiti ilianza.
Yaani ilianza bila, yaani sasa hivi yani nikisikia beat ndio nakuwa napata vibe la kuandika yani.
Unaandikia
Yaani najua
Ah, okay.
studio au home?
yaani ile pale beat nilichukua studio.
Kwa Bea mwenyewe.
Hapo kwenda kuandikia home.
Kwa Bea mwenyewe.
Okay.
Alafu nilipotoka pale ndio nikaanza kuandika sasa.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo direction sasa hivi unaionaje? Umebadilika, style imebadilika, lakini pia umeingia kwenye game rasmi kabisa.
Yeah.
Upepo wako unauonaje unakoenda sasa, kwamba nakoenda ni kuzuri, kuko wazi au kuna njia nyingi zimezibwa?
Kwa mimi ninavyoona sasa hivi ni pazuri kwa sababu hii ngoma toka tani, yani nilitoa sasa leo na siku ya pili. Yaani comment za watu ambao tayari wameshaisikia, yani zote ni nzuri.
Je, kwanza pia umekutana na Beka ni hatua nzuri pia.
Aha. Kabisa.
Yeah, kweli kweli kweli.
Na Beka anawajua watu wengi, utakuwa unashinda pale kwa kina Beka.
Kweli.
Hivi je, kwenda kushinda kwa kina Beka pale Kausha,
Kausha pale.
Kausha.
Beka akwambie huyu ni huyu, huyu ni yule.
Kwa Kibadrama. Ana producer wake atakupeleka tu, ana producer wake Beka.
Kuna Manjei.
Bana sawa. Tayari ni saa 9 na dakika 35, tunakaribia karibia kufunga virago vyetu leo kupitia 180 Power 180. Tumewatambulisha wasanii wengi na lengo ni kuweza kuwafikisha kwenye ule mstari ambao tunaamini kabisa kila msanii anapaswa kuwepo, lakini pia unaweza kuendelea kucheza mara nyingi, kuselema mara nyingi zaidi kupitia Sibuka Loto Selema kwa elfu, ambapo kila siku unapata nafasi ya kuweza kushinda chakula mezani, ambapo unaweza kuibuka kuwa moja kati ya washindi wawili wa kila siku, na hapo utachagua zawadi mojawapo.
Yeah.
Inawezekana ikawa mchele kilo 50 ama unga wa sembe kilo 100 au hata gunia moja la mahindi. Lakini pole za kutosha pia kwa ndugu yetu Morikei kokote aliko.
Yeah. Kidogo nasumbuliwa sumbuliwa, mimi ndo msemaji leo.
Natarudi tu, lakini Mungu mwema, unajua Mungu mwema atarudi.
Yeah, exactly.
Na kikubwa zaidi ni kuendelea kusikiliza mara nyingi kabisa Sibuka FM kwa kodi zote na vipindi vyote pia. Pia usikose kutazama TV Sibuka na Sibuka Maisha, kwa sababu zile habari zote kuhusiana na Sibuka Loto na Selema basi zinaendelea huko kwenye platform hizo, lakini bila kusahau kutufollow kupitia Sibuka Media kwa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia kupitia YouTube unaweza ukaangalia vitu vingi zaidi kwa Sibuka Media hiyo hiyo. Kikubwa ni kuendelea kuwa katika familia yetu. Najua Sibuka FM ni sauti ya jamii, so cha msingi kama jamii, sauti yangu, sauti yako na sauti ya msikilizaji pia tunaziunganisha, na mwisho wa siku tunapata sauti moja.
Yeah.
Lakini kwenye gurudumu la burudani saa 7 mpaka saa 10, kazi yetu sisi ni kuongea na wanajamii kwa kodi ya burudani, kwa mudi ya burudani, lakini pia kwa taimu nzuri Wasanii kuwapa airtime ya kutosha ili waweze kufika mbali. Unamsikiliza anaitwa DJ Dully, yuko na Beka Title, moja kati ya msanii ambaye anafanyaga zile chorus za Micharazo na B.O.B Click, na alifanya pia chorus ya Pesa ya Mr Blue.
Pesa, yeah.
Ya moja kati ya wasanii wazuri kabisa. Leo amembless jamaa DJ Dully na akafanya chorus nzuri na nyimbo inaitwa Twende, na kupitia 180 tumeitambulisha, maana utaisikia mara nyingi zaidi kila siku, lakini pia vipindi vingi zaidi. Cha mwisho mzee DJ Dully au Twa na Joko, kama kuna lolote kwa mchizi.
Ya oye, lolote limo, na kama ndugu yangu pia yule MC msema chochote da sema ni kukaza tu kwenye muziki, unajua, na kama mwanga ushaanza kuonekana ni unashikilia pale pale kwenye mwanga, au vipi?
MC.
ANB tuweze kutoboa kama ndugu zetu wengine ambao wametoboa, au vipi?
Sawa sawa.
Amini kupitia wewe Beka Title inawezekana ikawa ndo njia nzuri. Na Beka ni msanii mkubwa na watu wengi ambao wanamfahamu pia, unaweza kumwambia bwana bro, nigusie hapa huku kule huku, na
Past.
Kweli kweli.
unashangaa tumefika ye.
Kweli kweli.
Okay, mimi cha msingi cha kusema ni kwamba tayari milango ishafunguka tu, ni kusepa, maisha yanaendelea. Na nishukuru pia Mungu kwa kazi yetu hii. Ni kazi ambayo inatukutanishaga na watu
Sawa.
Na watu wengi ya kabisa.
wengi sana, unajua zile. Na kazi yetu sisi tunapiga story. Unasikiliza unaona kama tunapiga story, lakini tunatumia akili nyingi sana kuongea. Ni kazi moja ngumu sana, lakini tumeblessiwa hivyo na tunafanya kazi, tunapiga story, tunakutana na watu kama hivi, undugu tunautengeneza, maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kubwa ni kusapotiana na tutasupport kazi yako ishafika hapa, maisha yanaendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo bless.
Sawa sawa.
Yeah, kabisa ni time yako sasa DJ Dully, ongea na wafuasi wako wanaokusikiliza.
Sha. Wala kwanza mimi shukrani sana kwa Sibuka Media kwa jumla kwa kunipa nafasi kubwa kama hii hapa. Ya afu kitu kingine ya nachoomba tu mashabiki wangu. Najua kuna watu wengi sana ambao wanangu wengi sana ambao mdau wananisikiliza sasa hivi. Kwa sababu tayari nilikuwa nishawapa taarifa wengi sana. Na wengi sana walikuwa wameshaanza kunisumbua, bwana toka sasa tunakusubiri bwana vipi vipi.
Mbona tukusikii mzee?
Ya nikamwambia bwana tulieni. Kwa hiyo mimi nachoomba endelee kuchagua tu ngoma katika vipindi vyote vya Sibuka, ya endelee kurotate kwenye vipindi vyote ya ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kitu kingine ya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, kabisa.
Ya pia vitu vingi vinakuja.
DJ Dully kwa Instagram.
Ya DJ Dully kwa Instagram, pia ngoma ipo YouTube inapatikana audio yake.
Okay.
Ya.
Bana sawa. Kitu kikubwa zaidi ni kuendelea kusupport au unaisikiliza kwa mara nyingine tena. Ngoma inaitwa Twende, anaitwa DJ Dully, moja kati ya ngoma mpya kabisa tumeipokea leo na tumeifungua na tumeizindua sisi kupitia 180 180 Power. Tunarudi.
Oh baby, unajua jinsi gani vile mimi nakupenda. Oh baby, mimi wako tu, kwa mwingine sitakwenda. Nadataga nikikuona, nakondaga nisipokuona. Uzuri wako na hiyo tabia, umbo lako la kuvutia, ndo vimefanya uniteke, ndo vinafanya nikupende, ndo vinafanya unitese. Tunakumbuka siku ya kwanza baby girl pale tulipoonana, ulininyima hata namba tu, hapo tena tukusomana, ila mimi sikuka.